Thamani yako ni kubwa sana kwetu siku zote, kwa sababu umeamua kuchagua kilicho bora zaidi na zaidi. Kikubwa ni kuombe tu uhakikishe una share pia kwa ndugu jamaa na marafiki, ili waendelee pia na wao kufurahia kilicho bora zaidi kutokea hapa kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu pia kama bado hujaungana nasi kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, hakikisha unaigusa moja kwa moja, itakuletea alama ya kengele, na ukigusa alama hiyo basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Kama unakumbuka vizuri, siku kama ya leo Septemba 7 ya mwaka 2017 pale katikati ya taifa la Tanzania, na hapa nazungumzia jijini Dodoma, ambako mwanasheria lakini pia mwanasiasa mkongwe, mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alishambuliwa na watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi wakati akitoka kwenye kikao cha bunge hapo jijini Dodoma. Nikukumbushe tu kwa haraka haraka jinsi ambavyo ilikuwa. Mheshimiwa Lissu alishambuliwa kwa risasi na moja kwa moja alichukuliwa na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, na hapo alipokelewa na kupatiwa huduma za kwanza. Lakini zaidi taarifa ziliendelea kusema mpango wa kumsafirisha hadi Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi zilikuwa zikifanyika kwa wakati huo. Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli pia kupitia kwenye Twitter aliandika na kusema, nimepokea kwa masikitiko tukio la kupigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu, na muombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka. Aidha, vyombo vya dola viwasake wale wote waliohusika na tukio hili la kinyama na kuwafikisha katika mikono ya sheria. Lakini kwa mujibu wa taarifa za chama kikuu cha upinzani Chadema kwa vyombo vya habari, tukio hilo lilitokea wakati mbunge huyo wa Singida Mashariki akiwa nyumbani kwake. Chama hicho kililaani vikali tukio hilo. Wakati huo huo, chama tawala cha CCM kupitia kwa katibu wao wa itikadi na uenezi alisema kimepokea kwa mshtuko mkubwa sana kushambuliwa kwa mbunge huyo wa Chama cha Mapinduzi. CCM pia kililaani tukio hilo la kikatili lisilo na utu. Tunalitaka jeshi la polisi kuwatafuta, kufanya uchunguzi wa tukio hili na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wote waliohusika. Leo Septemba 7 ya mwaka huu 2019, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anatimiza miaka miwili tangu atoke nje ya nchi Tanzania, kwa maana ya kwenda Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi ili kuhakikisha afya yake tu inaendelea kuwepo kwenye ubora wake wa siku zote. Na ilitarajiwa kwamba Mheshimiwa Lissu siku hii ya leo ndo angeingia rasmi nchini Tanzania, kwa maana ya kuwa tayari atakuwa ametimiza miaka miwili ya yeye kuwepo, kwa maana ya kuwa tayari atakuwa ametimiza miaka miwili ya yeye kuwepo nje ya nchi kwa maana ya matibabu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha upinzani, Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia kwenye Instagram page yake ameposti picha ya Mheshimiwa Lissu na akaambatanisha na maneno yafuatayo. Mheshimiwa Freeman Mbowe ameandika, Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule, jana, leo na hata milele, habadiliki. Tulimuomba akatenda, tunamuomba anatenda, na tutamuomba ataendelea kutenda kama alivyotenda miaka miwili iliyopita siku kama ya leo Septemba 7. Wanadamu huwa tunaiwaza kesho, hatujui itakuwaje, lakini Mungu alishatujua hata kabla ya kuzaliwa kwetu, alijua mwisho wetu. Na kwa sababu tunamwamini Mungu na tunamuomba, na kwa kuwa ni mwaminifu na hachelewi wala hawai, hapo ndipo unapojua Mungu ndiye injinia wa maisha ya kila mmoja wetu. Mungu tunakushukuru kwa kumponya Lissu, kumtunza, kumlinda kutoka kwenye mikono ya yule muovu shetani. Kila mwanadamu anaishi basi ndani yake kuna kusudi lake Mungu. Kama hakuna kusudi lake Mungu, Septemba 7 ya mwaka 2017 Lissu angepoteza maisha, lakini Mungu ndiye mlinzi wa maisha ya kila mtu. Hakuna anayeweza kutoa uhai wa mtu kama Mungu hajapanga. God is the same always and never change. Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Hili ndilo bandiko ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe ameshare kwenye Instagram page yake kuonesha namna ambavyo pia anaendelea kuguswa na ule utakaso ambao Mheshimiwa Tundu Lissu Mwenyezi Mungu ametenda juu yake. Watanzania walitegemea kumuona Tundu Lissu siku hii ya leo, kwa maana ya kwamba angekuwa anaingia rasmi nchini Tanzania kwa kutimiza miaka miwili tangu akwende nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Tundu Lissu alizungumza kwamba madaktari wake bado hawajamruhusu kuondoka Ubelgiji, kwa maana bado vipimo Na ruhusa kutoka kwa madaktari vile vya mwisho kwamba tayari unaweza kuendelea na maisha mengine, bado Tundu Lissu hajapatiwa na madaktari zake. Tutegemee nini pia kutoka kwa chama hiki cha upinzani nchini Tanzania ambako kinaonesha namna ambavyo chenyewe kinaendelea kujinasua kutoka kwenye kila kikwazo ambacho kinakuwa mbele yake? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, utuambie pia juu ya hii story ambayo sisi tumekudropishia siku hii ya leo. Call me K0 kwenye Instagram page yangu, yani K_0TZ, uwe pia mtu wa kwanza kupata habari zote ambazo nakuwa nimezihifadhi huko kwenye Instagram page yangu. Chao.